The airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
The People Station.
Radio Citizen, radio number 1.
Umesikia kauli ya Jaguar na najua kwamba mmesikia kauli aliyoitoa maneja wa Harmonize.
Yeah.
Swali langu kwanza la moja kwa moja nitaka kuwauliza, iwapo mmepewa dili na promoter mwende mkapige show mahali fulani alafu akose kuwapatia ile balance na mnatakiwa muende jukwani, mtaenda?
Tutaenda. The first thing, I think the most important thing kwa biashara yetu ya kimziki, kama vile wanasemaga the customer is always right. Fans wetu ndio wako right all the time. So the number one thing ya ku support kwanza ni mafans wetu. So I think hiyo mambo ya balance ya nini, that's why you sign a contract. Ingekuwa hakuna mkataba, then ninaweza kataa kwenda kwa stage, but kama kuna mkataba, mtu wa kwanza ku please anafaa kuwa fan. Na ndio maana nakubaliana na Jaguar 100%. Tumepea Wakenya wamepea support nchi zote, yani all countries. Nigerian music, Nigerian artists wanakuja huku, artists wanaenda, mafans wanaenda, Tanzanian artist, Ugandan artist. Yani Kenya imekuwa very open to all other countries. But tunapata sisi wenyewe wa Kenya tunafungiwa countries zingine kwa sababu ya sheria. Na hapa kwetu juu hakuna sheria ambazo zina to protect sisi na industry yetu. People are taking advantage of it. Tunapata promoter ataleta artist kutoka nje amlipe kama 10,000, 10M, na katika the same show kuna Mkenya amelipwa 100,000. You get? Yani so I think kunafaa kitu ya kwanza pia ni tuangalie legislation yetu about mambo ya usanii, because hatujakuwa protected in the industry. The industry is very open.
Okay.
Yeah.
Kwa upande wako Gabu?
Pia mimi nakubaliana na Jaguar, Mheshimiwa Jaguar. Lakini pia nasikiza mambo ya Harmonize kidogo, kwa sababu pia tukisema lazima tuingie before ati hata kama promoters hawajatumalizia, pia promoters watachukua advantage of that. So first of all pia hizo contract ni very important. But lazima u entertain your fans. Unajua hao ndio wamekuweka hapo. So hiyo shida zingine mtapigana na promoters baadaye. Lakini kitu cha muhimu ni entertain your people, alafu hapo nyuma sasa ngangana na promoter.
Ningependa mnipatie experience yenu. Je, mshai kudhulumiwa na promoter anytime?
My friend, mara mingi.
Wengi, wengi, wengi. Hata wengine tumewaacha ndani.
Mpaka na wengine hata tumewalipia fare. Yaani ana sasa kitu show yake imechapa, inabidi sasa ile pesa ametupea tumsaidie. Juu ni biashara kama biashara yoyote ingine. Watu
As in, tumefanya hizo vitu nyingi sana Tuva. Lakini sasa sisi tumekuwa an experience, unajua hii mambo. So ni very important ukiona kama kuna pahali auamini mtu kwa contract yako unaambiwa basi upatiwe kama ni 80% alafu 20 baadaye.
Okay.
Usisahau kusubscribe na kuweka notification button on ili kupata updates zote kali toka hapa Mseto East Africa. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.